Ukamwambia fuck na venye huo una moan vizuri, kwanza missionary hufanya mpaka una scream. Eh! Akakwambia we niliscream wapi babe, acha kuniekelea mambo. Ukamwambia kuchi yako iko na shida kubwa, unafaa kupewa D. Mdiikiz, you know, mdikizi. You know?
Sikuwa najua.
Na mnapatana
We. Ati baby, yani uliacha kuvaa boxer, acha ukweli. Ukamwambia nitakufanya kiwete. I'll rub that meals till your nerves die. Eh? Eh? Nitakufanya kiwete. Jamaa avai boxer.
Uangalie, uangalie conversation.
Avai avai bro, na venye unakaa ino.
Inakaa innocent mbaya.
Ai. Aya, yes. Vepe, vepe.
Fiti fiti sana.
Kwela, kwela.
Kwela kwela.
Kuweza, kuweza.
kuweza.
Chonjo, chonjo.
Chonjo chonjo.
Yes. Ati unasemaje Peter Peace?
Nilikuwa nasema kama uko na ng'ombe ama unataka kuanzia biz ya any agriculture business, maybe kuku ama sana sana kuku na ng'ombe, uninbox kama unataka training kwenda, kama unataka training, tutakufunza yeah, hiyo yote uninbox kwa 0758 130 627, 0758 130 627.
Mm. All right, all right, all right.
Yeah.
Yes. Karibia hapa mama. Yes. Unaitwa nani bro?
Naitwa Saimo.
Simon. Unaitwa nani?
Naitwa Lily.
Eh?
Lily.
Lily. Watu wangu kumbuka today is on a Sunday. Yes, na tuko upande wa hizi area za MKU. Bro, una chop?
Eh, na chop.
Wapi hapo?
MKU.
MKU unachafua course gani?
Tourism.
Tourism. What about you?
Niko MKU.
Bado eh? Unasomea nini?
IT.
IT, oh, different classes. Eh. Which year bro?
2.1.
2.1. What about you?
Niko 1.2.
1.2. Eh, mambo inawapelekaje? Mlianzia kudate lini?
11 months ago.
How hiyo 11 months imekuwaje?
Imekuwa fiti kwangu.
Eh, eh.
Eh,
Okay. Na wewe kwako imekuwaje?
Imekuwa poa.
Unapenda uchali sana sana sana.
Eh, nampenda. Eh, sana.
Mwambie unamlike, mwambie unamlike.
Love you.
Moment of silence. Moment of silence.
I love you.
Ah, hivyo tu, hivyo tu,
I love you.
hivyo tu. Hakuna kitu nataka kuongeza.
Eh,
Unajua unamwambia you are the only bean in my githeri, you know? Eh? Kachumbari bila pilipili. Bro, ambia mama kitu, ambia mama kitu mazee.
eh, mi nampenda sana.
Mm. Mhm.
Though differences ziko lakini nampenda sana sana naye anajua.
Mm. Do you guys argue?
Not really, si sana.
Mm. Si sana. Okay. Ni every relationship has ups and downs, lakini tunasukumana kwa sababu yake Mwenyezi Mungu. Yes. Sasa mi nataka bro kuhakikisha the 11 months that you guys have been dating isikuwe in vain. Si ni kweli?
Eh,
Eh, tuangalie simu yako, tuangalie ya mama, tujue yani the way forward eh. Yes, where is your phone? Nisaidie, nisaidie. Yes. Simu yako ni gani? Patia chali yako hiyo. Eh, mpatie. Haya, shikilia simu ya mama, shika simu ya chali. Acha tuanzie na simu ya girl child eh. Tuone mambo inapolea namna gani hapa ndani. Yes, naona beba amepiniwa ni yeye.
yeah, ni yeye.
Okay, sawa sawa. Haya, I can see Asapiaga, naona Kibet, MKU Comrade Murarandia Ward. Acha tuanzie na Asapiaga. Asapiaga ni nani?
Ni beshte yangu.
Dema maboy.
Boy.
Aha. We rada July 21 anakwambia yani leo ndo unani text. Nilikuwa nataka kujua ghost viewers, ukamwambia oh, lakini mimi sio ghost viewer. Hamkuendelea kuongea. Aha. Acha niangalie text za kitambo kidogo. Aha. Kama iko kitu yoyote, kesho utaniletea nini? Unapenda kuletewa? Aha, kesho ni wewe utaniletea. Mungu akipenda. Unataka nini? Anything. Aha. Well, but niko msoto, maybe end of the month. Ulikuwa unataka kuletea nini? Hmm?
Eh,
Ulikuwa unataka kuletea nini?
On May 20 alikuambia, "Aki, you are so sweet, make sure uende church." Ukamwambia mi nayo kanisa zi. Akakwambia just try to go. Ukamwambia kanisa ukuwa wapi kwanza? Akakwambia tafuta hata hapo place una stay. Akakwambia uende kanisa, hutaki kwenda kanisa.
Eh.
Upendi kanisa?
Hapana.
Hmm?
Zi.
Upendi church?
Napenda.
Na mbona unamwambia wewe na kanisa haupendi kanisa?
Eh.
Ah, tuangalie Kibet ni nani?
Beshte yangu.
Beshte yako kiaje?
Tunakaa house moja huko.
House moja aje? Hostel moja.
Ploti, ploti.
Oh. Haya, naona akikuuliza uko na partner, ukamwambia akakwambia sawa, ukamwambia poa, na uangalie simu ya wenyewe, sijafika hadi kwani ufiki unaningoja eh. Si ulitaka nitoke kwa nyumba kiasi, ukamwambia sasa rudi. Mnaongelelea nini? Acha niende juu kidogo. Although ameulizwa kama ako na mtu na akakubali ako na msee. Haya, tuangalie Tyler. Who is Tyler?
Tena tunafanya course moja.
Oh, ni classmate eh?
Yeah.
Okay. Acha nione kama iko kitu. So what we are going to do eh? Ah, ngoja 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 ngoja. Wapi Tyler? Kuna kitu nimeona before ni exit eh? Eh, ngoja kuna kitu nimeona before ni exit your chat. Kuna kitu nimeona Tyler. Acha ni yes. Kuna kitu nimeona hapa watu wangu. Ah, July 29 eh, alikuambia tuma fare niko mbali. Wewe ukamwambia zae nitakam kuzichukua ukinieleza place. Akakwambia sidhani tunaweza patana mbona? Akakwambia but naweza kuletea Monday na lazima utombokee. Ukamwambia nitombokee wapi? Akakwambia pesa juu ulininyima fala hii. Ukamuuliza nilikunyima nini tena? Akakwambia miaus. Sasa ni PUSSY na akakwambia mimi nadai 150 kuleta hako kabagu huko. Ukamwambia miaus ya PUS nitakuletea, unataka ngapi? Akakuita mbwa. Ukamwambia sitaki bag, nataka documents. Kabag nitupe ama? Ukamwambia zae ngoja, ulikuwa kwake ukamnyima.
Zi, anaishingi hostel.
Na mbona mnaongelelea kuhusu kunyimana? Hmm?
Hapana, hatujaongelelea.
Si tunasoma chats na tunaona ulikuwa kwake ukamnyima, alafu ukaacha bag.
Zi, bag niliacha tukifanya exam ya online.
Exam ya online unaachaje bag na ni exam iko online?
Tulifanyia huko exam ya online.
Exam ya online mkafanya na iko kwa simu?
Hapana, tulikuwa tunatumia laptop moja.
Mlikuwa mahali moja?
Eh.
So hapo ndo alikuomba miaus ukamnyima. Hmm? But I'm serious, it's not a loving matter. Alikuomba, unajua boy wako ako hapa anasikia mnaombana na boy mwingine huko. Hmm?
Eh.
Hmm? Alikuomba ukamnyima.
Eh, nikamnyima.
Hmm. Haya, nataka usikize hii July 23. Ulimwambia you are the best, akaweka tu emoji tu hivi, ukaendelea kumwambia una shy, akakwambia yeye na tu emoji. Ukamuuliza juu ya nini, akakwambia hivyo tu. Ukamwambia guy, na nikupee kiss, si utajificha chini ya bed? Akakwambia nijifiche juu ya nini? Kushy. Akakwambia zai, siwezi shy mimi. Ukamwambia naweza, akakwambia sawa, naweza basi. Wow. Akakuwekea tu emoji, ukamwekea tu emoji. Acha kunitumia emoji bila wazi, ukamtumia emoji mingi. Hmm? Mna flirt?
Mm. Eh, lakini si sana.
Mna flirt na Hmm?
Eh, lakini si sana.
Hmm. Boyfriend wako anaitwa? Eh,
Saimo.
Uko na nickname gani?
Eh, Buffy.
Buffy.
Eh,
Kwa hivyo si wewe unaitwa CJ?
Hapana, CJ ni bro yangu.
We, sikiza hapa. July 23. After umemtumia emojis mingi alikwambia kumbafu. Then ukamfanyia kale ka emoji ka hivi na ukamwambia mimi nitafurahia kukuliko. Akakuuliza na unaacha BF huku akikulana. Ukamuuliza boyfriend yupi? Akakwambia yule moja. Ukamuuliza CJ ama ukasema ukamuuliza CJ ama akasema eh, ukasema simuachi na ukacheka, akacheka. Alafu ukamwambia then najua haezi ni cheat. Then huyo boy akakwambia ni ukweli. Sijui ukamtumia picha fulani ukisema talk after church.
Eh.
Ni kweli.
CJ ni nani?
Ni bro yake. Bro ya huyu babes wangu.
Mbona unaambia Tyler una date CJ?
CJ alikuwa ananishow niache huyu babes wangu juu huwa ananicheat.
Brother yako mdogo ama mkubwa?
Wa mdogo. As in, sijamwacha na miaka mob, miaka 2.
Unakulana na mabro wawili?
Hapana. Hapana, ni venye huyo bro yake alinishow huwa anapeleka mademu wengine huko huko kwao sometimes akienda home.
Nani anapeleka mademu huko?
Huyu babes wangu.
Uh-huh.
Eh.
So
So Simon huyo CJ akanishow tuanze kudate na yeye. Na nikaitikia.
Sawa sawa. Msa mdate juu ninapeleka madem home.
Eh, juu huko unanipenda.
Uliuliza huko ni ukweli?
Au uliniconsult? Mbona?
So umekuwa ukidate brother yake?
Eh.
For how long?
Na brother yake bado anajua mko na huyu?
Eh, brother yake anajua.
Ah, ngoja. Mmedate for how long?
For 2 months.
Hizi chat ni za July 22, July 23, 2023.
Two months. So hadi time unakaa mingi home ukujangi kuniona.
Zinakujanga kwa bro yako.
Hapana, ya kusema unakaa kwa bro. Poa. Nini sasa sielewi, chill chill. Mlianza 2 months ago. Ilianzaje?
Ilianza hivyo tu, nilikuwa nakuja kwenu sometimes, tunaongea na bro yako, ananishow stories kuhusu venye una date mademu wengine hivyo.
Siget like ulianza kumdate juu alikupea stories ama ulikuwa na interest kwake?
Bro yako hadi kuna venye huwa ananispoil kukuliko. Huwa ananispoil na ananibuyia outfit.
Kuspoil. Sio mimi kubaia.
Yeye yenye inatokea ni yeye huwa na buy, sio kaa wewe. Huwa unabuyingi per month moja.
So nikuulize like so wewe is it about outfits? You are going to fuck a guy because amekubuyia nguo.
No. No, bro yake huwa na concentrate sana na mimi kumliko. Nikimwambia twende out on weekends, ananiambia sijui wanaenda shule games sijui zipi bake.
So uko una date brother yake mdogo.
Eh.
Na si basi ungeachana na huyu basi concentrate na brother yake. Basi mbona bado uko na huyu?
Juu hakuwa anajua namcheat.
Hmm?
Hakuwa anajua namcheat.
Na mbona hujai mwambia ama kumwambia venye uliambiwa na brother yake sijui analete mademu? Mbona hukuwahi mwambia?
Singemwambia juu nilikuwa nafikiria anajua. Pia yeye anajua hivyo.
So hii time yote tumekuwa tukikaa 11 months imekuwa tu in vain, like tuli agree at first kaa sina tunakaa tu hivyo sina, na nikipata unajua tu ni zangu na wewe. Saa ulienda tu kwa bro juu ya outfits.
Sina pesa pia yeye hunipea.
Kwani it's about the money, babe.
So una date brother yake sababu ya
Actually, hebu hata kwanza hata tutoke kwa brother yake. Kuna boys anaitwa Jamale. Kuna boys anaitwa Jamale, nimesearch P2 ikatokea hapa. Haya sasa nataka usikize na msikize vizuri. Haya. Jamale alikuambia but we will try tuone venye kutaenda. Ukamwambia okay. Akakwambia hii ya Kuwait juu pia CD hubust. Ukamwambia oh poa. Akakwambia sasa tena CD kibust inabidi ukunywe P2. Ukamwambia P2 ujue inaweza affect all my life nisikuwe nikipata watoi. Akakwambia not really, ni kwa msee amezikunywa sana but pia tunaangalia future yetu. Yaani hadi mko na future na mwingine aitwa Jamale. Ukamwambia ai, na nikiweza kunywa ingine sitakuwa second time. Kumaanisha ushakunywa moja already na Jamale.
Unanielewa? Akakwambia pia nakujali babe. Ukamwambia juu pia wewe huwezi taka dem hapati watoi juu mostly unaweza niacha. Akwambia siwezi but tena si poa. Ya, akwambia alafu in future unadai watoto wangapi hivi? 3. Washaanza kupanga hadi watoi.
Wako na plans za future yani.
Huyu ni mwingine aitwa Jamale.
Jamali na.
Eh, huyu ni mwingine aitwa Jamale. Eh? Naitwa Jamale. Umekuwa ukicheat na Jamale. Hizi ni chats za May 3, 2023 kwenye P2 imetokea. Ulisahau wingi kudelete chats eh? Obiero, Obiero ni nani? Uliambia Obiero April 21. Husikii ya pili nilivumilia mpaka ikabidi abuy P2. Alikwambia unafaa tuonjane usikie vile Wajaluo wako game. Wewe ukamwambia usikie pili nilivumilia mpaka ikabidi abuy P2. So either mnaongelelea Jamelo ama unaongelelea huyu ama brother ya huyu. Alikuuliza wewe unapelekanga rounds ngapi? Ukamwambia sijui. Akakuuliza aje? Eh?
Obiero ni wa chuo.
Eh, ni wa MKU.
Mbona una cheat sasa?
Eh, na cheat juu huyu Semo wa concentrate na mimi.
Unaona hadi ulikuwa unaambia Obiero wewe kitu unaogopanga ni ball. Sio ukedi. Ah ah. Ah ah. Ah ah. Sio gonorrhea.
Ni ball.
Ah ah. Mimba. Hizi ni cha za April 21. Bro, wewe unakaa ni mzee umetulia, unanga mambo.
Ni venye siamini. Huyu dem nilikuwa nimemtrust. Like nimemtrust ile ya kabisa hadi sishughulikangi na simu yake nini anything.
So huyu dem amekuwa accused unapelekanga madem kwenu home. Is it true?
Eh, ni kweli.
Na ni mademu wa aina gani?
But saa
Ah, ngoja, so hata unapeleka madem home.
Lakini mi sikulani.
Unawapeleka lakini wadishi.
Eh.
Wanafanya nini kwenu sasa?
Eh, msema kweli yako hapa, fungua simu bro.
Eh, acha tuangalie.
Kijana wako muhonest. Ni kweli mademu unapelekanga. Haya, chati ya kwanza ni babe eh? Huyu ni nani? Eh, huyu ni nani? Huyu ni nani? Hii chati ya kwanza. Mwenye umepin babe ni nani? You see huyu?
Side, side chick.
Eh?
Side chick.
Eh, sinia niliwaambia ni moja kubwa. Unaona? Babe, naona kapicha hapa profile eh? Ni msee mwingine, sinia ni moja kubwa.
Babe, huyu ni nani?
Hmm?
Babe.
Good night, sweet dreams. Love you so much. Good night too, darling. I love you too. Eh? Ati I'll kiss you kikuja, don't care kwenye tutakuwa either kwa crowd ama wapi, kwenye tu utakuwa nikikam kukupick. Baby, it's just a few days. Vumilia tu kama mimi then you come. Unamwambia avumilie, kwani yako mbali? Aya, ulikuwa unamwambia ati ngoja hadi kwani hiyo pius yako inakuanga imestore damu ya mwaka mzima. Akakwambia yangu ikuangi kama ya wengine 3 days, imagine inaweza nyesha for a week sometimes. Ukamwambia fuck, na venye huo una moan vizuri, kwanza missionary hufanya mpaka una scream. Eh! Akakwambia we niliscream wapi babe, acha kuniekelea mambo. Ukamwambia kuchi yako iko na shida kubwa, unafaa kupewa D. Mdiikiz, mdikiz. Inaitwa mdikiz. Hadi kuchi yako iko na shida kubwa, inafaa kupewa mdikiz daily. Akwambia acha kujitetea, ukamwambia our first sex. Venye niliingi mdikiz, kumbuka karibu hata ufly. Akakwambia we, nilikwambia kuwa mwanamke ni gharama. Eh, ni mdikize. Nasemaje baba?
Babe, huyo ni nani? Unanicheat. Una cheat na yeye.
Alafu unakujanga na tunguo sexy twa kuseduce mtu.
Huyo ni nani?
Na unamwaccuse ya kukucheat.
Na mnapatananga wapi?
Missionary, wewe ni expert.
Eh?
Ati nakujua pussy, boobs, matanye, everything. We.
Na venye ametulia wala.
Eh, boss. Ndo maana bro anajua tukishika simu yake, they are the birds of the same,
Yaani babe na venye
Fedha.
they flock together. Unasemaje?
Eh.
Eh, wewe hata si mchafu. Huyu ni bata.
Sasa ka bro huyu niambia tu story pia. Si hadi mimi lazima ni si pia mimi na chase.
Huko unajua anakucheat.
Na mnapatana
Sikuwa najua.
We. Ati baby, yani uliacha kuvaa boxer, acha ukweli. Ukamwambia nitakufanya kiwete. I'll rub that meals till your nerves die. Eh? Eh? Nitakufanya kiwete. Jamaa avai boxer.
Uangalie, uangalie conversation.
Avai avai bro, na venye unakaa ino.
Unakaa innocent mbaya.
Eh, ni mdiikiz. Jamaa avai boxer atafanya huyu dem kiwete. I rub that meals till your nerves go die. Eh? Boss.
Yeah.
Hata hupatikani Sundays, weekends.
Bro, unafanyana viwete huko nje.
Maana nakutafutanga weekends na kukosa. So unakuanga na huyu mwingine. Eh?
Si uko na class. Ai, sasa si na mimi naenda party. Sasa mimi nahepa kiasi.
So huwezi goja nitoke daro.
So wewe huwa unamuita, wewe huwa unamuita weekends.
Eh, ananiambia ako busy sometimes.
Huyu ndio main chick huyu. Huyu juu chat hadi ya huyu imepiniwa. Eh? Anatumia wheelchair.
Eh? Easy.
Ndio nauliza juu sasa ilikuwa ni lini? Ilikuwa ni guy, actually ni chat za Friday last week. Eh, unajua labda between Friday and now ashaanzia ashabaiwa wheelchair. Je, aliambiwa atafanywa kiwete.
Oh, labda.
We, boss. Wacha tuangalie. Acha nione baby inatokea kwa nani sana sana. Kuna kengine kanaitwa Lily. Lily ulimwambia baby your body is so thanks sana sana boobs, thanks. Later tutaenda kijani tuchill poa na uliletee surprise sawa. Una prefer tuende tukule ama we go and cook? Akakwambia tukulane na akakuwekea hivi, ukamwambia is a deal. Eh, tunaanzia na stingo gani? Missionary. Wewe ukamwambia hey, tunapenda missionary, ukaweka emoji za maji maji. Eh, ama una prefer gani? Ukamwambia hiyo tu is my favorite. We, hakuna kupoteza wakati. Dem ni yeye anasema huyu anauliza tupike ama tuende hoteli tukulane. Bado huko eh, bado huko tuko na babe na tuko na Lily.
Eh, naona venye nani.
Ai, na wenye bro unakaa mu innocent mazee. Karibu nikutetee. Ati ni Mdiikiz. Eh? Ngoja, kuna msee anaitwa Kuevo. Kuevo ni dem ama ni boy?
Boy.
Mieu zinatokaje kwa Kuevo?
Tulikuwa tuende tusake.
Hmm?
Tulikuwa tuende tusake.
Ati mlikuwa
Tulikuwa tuende tufish.
kufish aje?
Madem.
Mwende mfish madem. Na yeye.
Eh.
Fishers of women.
Yaani mnaenda hadi kufish.
So unaenda kufish unaniacha na yeye.
Sikia wakiadvisiana na boy mwingine anaitwa Young Lil Bro. Ati the darker the berry, the sweeter the juice. Ati the blacker the meows, the sweeter it is.
Eh?
Eh? Ati inaitwa wisdom. Alafu unaamua tei siku gani? Ile tuliona siku fulani kwa liquor store. Eh? Natoa nusu na wewe nusu, haina ile. Eh? Kari Shop ni nani? Eh?
Fulani wa shop.
Na yeye Kari Shop ulikuwa unamwambia tomorrow I'll suck them nipples. We. Sasa ujue ule dem tuliangalia mwenye ameseviwa babe, mwenye umepiniwa. Sasa nataka ujue kuna hawa wengine. Iko haja ya kuendelea kweli?
Hapana.
Inatokea pia kwa champe. Shika tu bro.
Decision yenu sasa.
Bro, venye unakaa mpole.
Ai, mwanaume lazima achange diet.
A change?
Diet.
Diet. So wewe unachangingi diet how often?
Talingana na manzi.
Kutalingana na?
Manzi.
Ma?
Manzi.
Manzi.
Eh.
So we unasemanga we ni demu ya huyu.
Eh.
Na brother yake na hao wengine.
Eh.
Hao wengine na nilianza kucheat juu aliacha kuconcentrate na mimi.
Oh.
Kitambo sikuwa na cheat.
Hii ni ngumu. Hii ni ngumu. Ni Mdiikiz. Kijana havaangi boxer. Lazima tutachanga pesa ya wheelchair. Unafanyana viwete. We hutumii wheelchair.
Ndio nashangaa.
Bro yake lakini ako poa. Anaku nini?
Eh, ako fiti.
So hata mkiachana bado mko familia moja.
Eh, lakini tunaweza fukuza huyu. Juu ni ana cheat sana.
Huyu.
Eh.
So unaona aje wewe like hii relationship yenu wawili?
Mi naona heri tuachane. Akaenda huyo babes hadi amempin.
Na wewe ukae na brother yake.
Eh.
Na wewe bro unaonaje?
The darker the berry.
Eh?
The darker the berry.
Yeye anasema anaona the darker the berry. Unaonaje the darker the berry? So bro, unaona muendelee kuwa pamoja ama mtu aende zake?
Ai. Si bora tu tunafuck.
Bora. Huyu hana shida kama uta cheat. Huyu hana shida kama utakuwa na brother yake ama wengine. Bora the darker the
The berry.
Bora mnakulana. Agreed? We bora mnaangushiana.
Eh, vibaya sana.
We hauna shida na kitu kingine.
Sina shida.
Hauna shida hata na brother yako?
Bro, kwanza nitamkuta nikienda home anichapie. Lakini
Yaani hajai kuchapia?
Hajai niambia cause mara mingi mimi nikiwa kama nimeenda shags, bro ananiambia ati manzi yako ako huku. Ah, sasa juu mimi na trust bro. Then bro yangu ni
Yaani hadi anakwambia manzi yako ako huku.
Mimi namwambia ni sawa basi, hata alikuwa amekaa kunitafuta akanikosa.
Eh.
Unaona? But nikienda namwambianga nimeenda.
Eh.
So alikuwa anaenda kunitafuta.
Kwa hivyo ulikuwa unajua huyu ako shags. Na unaenda kumtafuta aje?
Juu nilikuwa nataka to date na bro yake. So hadi akienda Eh, ndo akikuja ajue, ndo ni akuje tuseme atupate, atajua ni yeye nilikuwa nimekuja kuangalia.
Unajifanya ni yeye unaenda kutafuta ama?
Lana.
Eh, hadi last week tulikuwa na yeye.
Lini?
Ile day uliendanga Daro kutoka morning hadi jioni.
Mlikuwa na yeye?
Eh, tulishinda na yeye.
So unakaa home ukijua niko class, ukuje udinywe.
Si nilikwambia urudi mapema ukakataa. So the shida ni wewe. Nikikwambia uharakishe, hukuharakisha.
Hapana, shida si mimi. Sika uko horny utulize. Kwani si tuna meet jioni?
Jioni hupatikanangi.
Huwezi tuliza, huwezi tuliza nyege. Huwezi tuliza.
Zii, jioni hapatikanangi. Ataniambia nasomea sijui exam, sijui CATs.
Hii ni ngumu. So bro, unaamuaje? Hii yenyu ni ngumu. Unaamuaje bro?
Kumhusu.
Eh.
Kaa nadai iishe, at least aniache na break up sex moja.
At least
Aniache na break up sex moja kaa inaisha.
Akuacha na break up?
Sex moja kaa inaisha.
Guy, huyo anataka apewe kamwisho ka inaisha.
Si ndio kwani?
We, oh yeah. Wewe unasemaje? Utamwachia break up sex moja?
Hapana, wacha aendelee. Si ako na babes, huyo mwenye amepin tamuomba.
Anataka mechi ya mwisho.
Eh bro, wewe ni kinyandus.
Kwani
Kinyambis. Wanaitwa vinyambis, eh?
Haina difference. Yako na bro yangu. Then niende jioni nimkute home. Sasa aniwahi tu iishe. Tuachane roho safi hadi tukutana kwa nyumba.
Wewe utafeel.
Mr. Phil ampeke anampatia, mi bora alinipe.
Bora wewe ulipewa.
Unasikia conditions?
Guy.
Conditions Wallahi.
Which world do we live in?
Wacha zenye nimempee zitoshe. Kuna ingine, wacha tuachane. Mi sidai riba zake tena.
Eh, tumalize aje bro? Naona aje muachane tu. Eh?
Yukaa umpendi, unataka tu mru.
Unataka tu mru. Unataka mru.
Si ya concentrate tu na mwenye anapenda. Ama tu unataka kupea mwisho tu hiyo.
Ai, nikapewa siwezi kataa. Alafu pia hadi ina difference akakosa. Ni weekendi sitakosa.
Hii. Watu wangu, tell me what you think hapo hivyo in the comment section. Hii ni ngumu.
Hii ni ngumu.
Hii ni ngumu. Haya, sawa sawa.
Hello, Amira.
Hi, Nancy.
Hi, it's a pleasure to Njema kabisa.
Za masiku. Oh, siku nyingi kwaje?
Karibu.
Sasa?
This is my girl, she's my assistant. Her name is Jennifer.
Ah, mambo Jennifer. So happy to see you guys again. Za masiku, mnaendeleaje?
Thank you so much. Njema. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Habari ya kazi?
Kazi njema kabisa, tunashukuru.
Ah.
Yes.
Nancy, I remember the last time we met, you were actually buying me land from Mimshach.
Definitely, yes.
How was your experience buying land from Mimshach? And just give us a brief explanation of how was the process and the title deed and all of that.
In fact, I'm looking forward to buy another plot.
Wow, okay.
Yeah, because whatever I got, I bought 2 years ago, and it was 3 installments, and it's worthy. And I would like to advise each and every woman, please invest on land, because land never depreciates. It's one of the best things you can ever invest. Also for your kids. So Mimshach, to me, it's a hands up.
Very nice.
Yeah.
Alafu how was the process ya wewe kupata title deed? Like how quick was it? Mlipelekana aje in those?
What I can say is that it was very easy for me. I finished paying my installment, and in a very few, I think it was even less than a month, I got my title deed. I went to the office, they handed over to me their title deed, and I'm one of their happy clients.
Very nice.
Yes. In fact, I'm even looking forward to buy another piece of land.
Yeah. So Nancy, I'm so happy with your products, very fresh things. And by the way, guys, she is in Diani Shopping Center, and her shop is called Nancy Groceries.
Thank you.
So when you come here, you make sure she has all types of fresh fruits, vegetables, kila kitu poa poa sana.
Pilau masala.
So Nancy, Exactly. Spices zote za kupikia chakula mnapata hapa mkikuja Diani. Msiteseke kwa B&Bs na spices. Also, Nancy, I'm just asking.
Wow, thanks.
For you see, you have a small business. It's small, it's big, it's business at the end of the day, you see. Sasa, what advice do you give to young girls or someone who wants to start a small business like you, or any kind of biashara? What would you advise them in terms of investing in themselves and investing maybe in buying a land or a shamba somewhere?
Yeah. Just to let you know, I'm a graduate.
I did my Bachelor of Sciences in Sociology.
Really? Wow.
In fact, I was an office girl. I never thought I can be a mama mboga, but I love what I do.
Wewe ni mama mboga lakini mama mboga ameomoka.
It's all about God. But what I'd like to say, it's all about determination.
Kabisa.
Amini Mungu, jiamini mwenyewe, work hard, play your part, and the rest will just follow. But what I'd like to encourage young people, and especially girls, you have to be disciplined, save your money, work hard, and your dreams will come true.
Kabisa.
Yes, I can't, it's a small business, but I've been working very hard. Normally I wake up at 3 o'clock, sleep at 9 o'clock, but I love what I do.
That is Yes.
Makes my heart smile. Yes.
Yeah, so it's just passion at the end of the day and having the right discipline. Exactly. And also investing in something that will become valuable. Correct.
Exactly.
Aki Nancy, I'm so happy to see you. The next time we are coming to Diani, I will pass by definitely.
Thank you so much.
Ubarikiwe sana, asante.
Thank you. It's always my pleasure to serve you guys. Yeah?
Sawa.
Thank you so much. Be blessed.